Baada ya maandamano ya Gen Z kusitishwa humu nchini kwa muda wa wiki 2 sasa, vijana hao wanapania kurudi tena barabarani Alhamisi ijayo tarehe 8 mwezi wa 8 almaarufu ka 88. Kufuatia uharibifu ulioshuhudiwa kwenye maandamano hayo, viongozi katika kaunti ya Machakos wakiongozwa na gavana wa kaunti hii Wavinya Ndeti wamejitokeza na kuwashauri vijana kutokubali uhalifu kuharibu mali ya umma wanapoandamana.
Sisi tukiona mtu anaharibu kitu yetu tukatae nayo, si ndio? Tutakataa nayo. Hebu nionyesheni kwa mkono.
Tafadhali tuangalie sana, mkiona mtu yeyote ambaye anataka kuingilia mambo yenu ya maandamano, aharibu mali ya umma, hiyo msikubali kamwe. Sawa sawa.
Akizungumza katika hafla ya kusikiza matakwa ya vijana katika ukumbi wa mikutano mjini Machakos, Gavana Wavinya aliwahimiza vijana kutokubali kutumiwa na wanasiasa kwa manufaa yao wenyewe.
Don't be used. Msikubali kutumiwa na wanasiasa. Wanasiasa, they only use you when they want kueneza agenda yao. Tunaelewana? Wakimaliza agenda yao, they have no business with you. Kuna siku moja mimi nimewaambia mwende mfanye mambo baya? Eh?
Katika hafla hii vijana hawa walilalamika kubaguliwa wakati kazi za serikali ya kaunti ya Machakos zinapopeanwa, hasa mpango wa Ng'arisha Mtaa, ambapo waziri ugatuzi katika kaunti hii alijipata katika hali gumu akijaribu kuelezea jinsi nafasi za kazi zilivyopeanwa.
Haya, moja. Haya, where is the sub county administrator na ward administrator? Kujeni hapa.
Tunachukua 1000 kila mwaka kwa kaunti yote. Na tusikize, tusikize, tusikize kwanza. Program imeanza mwezi wa Julai. Sikizeni, tusikizane.
Gavana Ndeti alilazimika kuingilia na kuahidi kubuni njia za wazi zitakazowezesha vijana hao kupata nafasi hizi.
I want to know everything. Tunaelewana? Mumeniambia, mimi ni mama, nimesikia. Ninaenda back on the drawing board. You want transparency, and the transparency ni lazima tufanye nini? Tutakuwa tunawaambia kwa redio na tutatangaza tena, mwende mjiandikishe.
Baada ya kukusanya maoni ya vijana, ripoti hii itapelekwa mbele ya bunge la kaunti hiyo ambapo matakwa hayo yatajumuishwa katika bajeti ya mwaka huu wa kifedha. Isaac Musyoka, Undugu TV.